Naona Labor Day Ruto alichukua akapeleka huko Vihiga, na juzi tulikuwa Vihiga. Sasa siku hizi watu walinda wananchi, tuko na nguvu, tuko na nguvu, tunafanya rais anapeleka Labor Day mali tulikuwa, kwa sababu tulienda kuharibu maneno huko. Labor Day ilipelekwa Vihiga, na ile sio Labor Day, ile ni Ruto alikuwa anatengeneza rally, ile ni rally. Na mimi nataka kuambia Waluhya, siku hizi mnajua mali tunapiga kura. Unajua Ruto alianza kupiga siasa ati apeleke Labor Day Vihiga, Vihiga, na Atwoli mtu mkubwa, badala atetee wafanyakazi wa Kenya, yeye anasema tuta ule mzee mwenye anashonanga mavitu kubwa kubwa, mapasta anakaa kama pasta, vitu kubwa kubwa, ati yeye kitu yenye nipeleka huko ni tuta, na hatutakubali. Na William Ruto, wewe umeshajua ground sio vizuri na wewe, na kitu yenye imefanya Wajaluo wakasirike na wewe, kitu yenye ulisema. Na mimi nataka kuambia hivi, wewe kila saa ukikutana na watu wa mlima, wewe unatutusi ha? Ukikutana na watu wa Waluhya ututusi, ukikutana na watu wa mlima unatutusi, unatuongelesha vibaya, na watu wengine bado wamekwama kwa hiyo serikali yako na wanajua ground sio mzuri. Umesikia vile Homa Bay sahii inakaa, umesikia Siaya, umesikia Migori, utapata kura wapi? Utapata kura wapi? Rais wa Kenya anasimama kwa jukwaa anasema ya kwamba ati kuna wetu wengine walikuwa wananisumbua na masufuria kwa kichwa, walikuwa wananisumbua na masufuria na hao watu simuliona niliwapeleka nyumbani. Hiyo wote unajaribu kutuambia nini? William Ruto, unajaribu kuambia Wakenya nini? Ule mama mwenye amekaa nyumbani, ule mama mwenye akuji town anasikia hiyo kitu namna gani? Eh? Wewe hata kama ulishajua unaenda nyumbani, wacha kuongea hizo vitu. Unafanya sisi tunakasirika, sisi Wajaluo, kwa sababu kifo ya Raila imeumiza watu wengi. Bado umeona party imekuwa confused, na wewe unasimama kwa jukwaa ati wewe ndio umelipeleka Raila nyumbani. Ulimpeleka kiaje? Ulimpeleka kiaje? Sasa jua kitu yenye unasema ndugu yangu, jua kitu yenye unasema na ni kubaya kubaya. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, inastahili rais anatuambia kitu yenye ameshafanya, sio kutenga, sio kuweka, sio ametoa milioni 20, ametoa milioni 30. Mimi nilikuwa Siaya juzi, nimekaa wiki moja kuangalia vitu yenye Ruto alikuwa anafungua, hakuna yenye inaendelea. Saa hii hata Tandi mbunge wa Alego hawezi kaa kwa boma yake, wananchi wanataka kumuua. Kwa sababu gani? Pesa alipewa ama wananchi wajui mali hiyo pesa iko. Sasa Wakenya tumeshajua Ruto anatudanganya, na wacha niwaambie, Wavihiga wanasema Osotsi ndio senator. Hata upeleke Linda nini, Linda ground huko, Osotsi ndio senator, kwa sababu tumeshapata hawa Waluhya wote umepea Atwoli pesa amewanunua na Mudavadi. Na wacha niambie Waluhya, Mudavadi anafuata tumbo yake. Ule mwenye bibi yake anampiganga ule anafuata tumbo yake. Mnamjua, sitaki kumtaja, bibi yake anampiganga vibaya sana. Bibi akifanya hivi anatoroka, anaitwa Weta, anafuata tumbo yake. Atwoli akipata pesa anatafuta mrembo, anaweka, anamuoa. Sasa Waluhya hawawezi fuata hao. Fuateni Natembeya, Sifuna, Osotsi na huyu Caleb Amisi. Hao ndio Waluhya wamebaki, wako na juhudi ya Raila, unanielewa? Na Ruto sahii ana ajenda. Ruto sahii hauna ajenda ndugu yangu, na watu wako wakusaidii, watu wako wakusaidii, wakusaidii, wakusaidii ndugu yangu, wakusaidii. Mimi nilianza kulia kitambo ati Ruto, tafuta wenye wanaweza kukusaidia Luo Nyanza, umekataa. Ruto, tafuta wenye wanaweza kukusaidia. Uliona idadi yenye watu wanachukua kura Ugunja, na uko na Opiyo Wandayi kwa ofisi yako, Wa elfu sijui tatu. Watu wamekataa, wamesema ukiweka Opiyo kwa hiyo kidara wachukui, wamekataa. Opiyo wao wanajua Opiyo ameiba pesa, wataki Opiyo Wandayi, wataki eh. Sasa tafuta wenye wanaweza kukusaidia ndugu yangu, hata kama unaenda nyumbani uende vizuri, uende vizuri na usipore Kenya sana. Tunataka tuweke president mpya na vitu mpya. Wewe usipore Kenya sana, na mimi najua unaenda nyumbani, hakuna vile utashinda, hakuna vile unashinda. Na nataka niambie Mudavadi, Mudavadi, wewe ndio gavana wa Nairobi, ulinyang'anya Sakaja kazi, na leo maji tena imeua watu watatu, maji inapeleka watu huko. Na maneno gani hapo kwa hiyo jambo? Sasa nasikia mnakuja Jacaranda ati mnataka kulipa mabloga pesa, watusi watu. Mnakuja Jacaranda leo ati mnataka kupeana bloga pesa. Bwana, mimi siwezi fika hata mahali mko, siwezi fika, siwezi kuja. Mimi si support serikali na tuko na nyinyi, tuko na nyinyi, hatutawawacha, tuko na nyinyi. Mbadi, peleka Lamu nyumbani, barabara yako ni mbaya. Juzi tulipeleka maiti huko tukalala kwa barabara, alafu hapa mtu ananiambia ati pesa inalala wapi? Ati Suba. Pesa ya Ruto inaweza lala Suba? Nyinyi mwacheni ujinga bwana. Ati pesa ya Ruto ilale Suba? Huyo anaendanga Suba na pesa yake, pesa inalala hapa Nairobi, ndugu yangu, pesa inalala hapa Nairobi. Na mimi nashukuru Linda Wananchi, watu wameanza kukuja. Adhiambo karibu, Millie Odhiambo karibu, karibuni, ingini kwa chama, ingini kwa chama yenye imebeba wananchi. Mtu anasema kuna Linda Wananchi na Linda Ground. Utalinda mchanga, mchanga utalinda, tulinde wananchi. Ati linda ground, mchanga utalinda namna gani? Linda wananchi, wananchi ndio wanapiga kura. Bwana Ruto, wewe hata utaua, hata uwe watu wangapi, ndugu yangu bai, hata uwe watu wangapi.
Tuliona William Samoei Ruto alienda kule nyumbani kwao na akakasirika sana akiongea na lugha ya nyumbani kwamba mimi naenda kung'ang'ana kule kwingine kuomba kura na hapa nyumbani mnaniaibisha, amrejesti kama wapiga kura. Hilo ni kumaanisha vipi kama nyumbani kuko hivyo, labda huku kwingine kutakuwaje?
Asante. Oh, Wakale sahihi kupiga kura, kura iwasaidii, kura iwasaidii. Walichagua viongozi na viongozi wamekwama hapa Nairobi, wanaoa tu mabibi. Kura iwasaidii. Wakale wajachukua kura, wajabadilisha ID, unanielewa? Na wamechoka na hii uongozi ya huyu jamaa. Huyu jamaa anawanyang'anya hata paka shamba paka Rift Valley, hataki kuona wewe umeendelea. Tumeshasikia hii habari. Wakale wamechoka, wanatamani Ruto aende nyumbani. Juzi tulikuwa Eldoret tukifanya uchunguzi, tukapata Eldoret ndio sasa watu wako wengi na one term, wako wengi kabisa. Wanasema ule senator, ule gavana wa kitambo alipora pesa, akarudi kwa senator akapata. Inastahili ashikwe. Ruto amemwacha na amepora pesa ya watoto wa shule. Mama ameuza shamba ati mtoto wake anaenda ng'ambo, huyu jamaa alichukua pesa. Unaona? Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, nyinyi watu wa Rift Valley msichukue kadi, msichukue kadi. Ni Luo Nyanza na Western na Migori, Luo Nyanza na Western, hiyo ndio chukua kadi. Rift Valley msichukue, nisiwapate mkichukua kadi. Wacha tuchague kiongozi, nyinyi tutawapanga vizuri, kwa sababu tumeweka mtoto wenyu na amepora Kenya, amemaliza, mumesaulika. Asante.